Ikiwa leo ni Novemba 24 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Kesha la Asubuhi na ninakualika katika mfululizo wa masomo haya. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Zekaria sura ya 10 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya nafasi ya pekee uliyotupatia asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunakuja kwako kwa ombi hili. Tusaidie leo ukatupatie mvua ya masika. Neema yako idumu kuwa nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kumwagwa kwa mvua ya masika. Huko mashariki mvua ya vuli hunyesha wakati wa kupanda. Inahitajika ili kwamba mbegu iweze kuota. Kwa ushawishi wa manyunyu yanayorutubisha, mche mororo huchipua. Mvua ya masika inayonyesha karibu na mwisho wa msimu huikomaza mbegu na kuiandaa kwa ajili ya mundu. Bwana hutumia mchakato huu wa asili kuonesha kazi ya Roho Mtakatifu. Ingawa tunathamini baraka ya mvua ya vuli, hatupaswi kwa upande mwingine kuto kuzingatia ukweli kwamba pasipo mvua ya masika kujaza masuke na kukomaza mbegu, mavuno hayatokuwa tayari kwa ajili ya mundu, na kazi ya mpanzi itakuwa bure. Neema ya Mungu inahitajika mwanzoni, neema ya Mungu katika kila hatua ya awali, na neema ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kukamilisha kazi. Usiridhike kwamba katika kipindi cha kawaida cha msimu mvua itanyesha. Omba kwa ajili ya mvua. Tunapaswa kutafuta msaada wake kwa dhati kama manyunyu ya neema yatakuja kwetu. Tunapaswa kuboresha kila fursa ya kujiweka katika mkondo wa baraka. Kristo alisema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Mikutano ya kanisa, kama vile katika mikutano ya kambi, mkutano wa kanisa la nyumbani na matukio yote ambayo kunafanyika kazi kwa ajili ya kuongoa roho, ni fursa zilizowekwa na Mungu kwa ajili ya kunyesha mvua ya vuli na mvua ya masika. Katika kila mkutano tunaohudhuria, maombi yetu yanapaswa kupaa ili kwa wakati huu Mungu apashe joto na manyunyu roho zetu. Tunapomtafuta Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tutafanywa wapole, wanyenyekevu wa akili, kumtegemea Mungu kwa ajili ya mvua ya masika inayokamilisha. Tukiomba baraka kwa imani, tutaipokea kama Mungu alivyoahidi. Roho Mtakatifu atakuja kwa wote wanaoomba mkate wa uzima ili kutoa kwa jirani zao. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Novemba 24 mwaka 2024, mada ikisema kumwagwa kwa mvua ya masika. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.